Mwili kuwa na sukari nyingi kuliko inavyotakiwa, kwa sababu mwili wa binadamu karibuni kila system iko katika control, haiko juu haiko chini. Na kwa hata sukari mwilini lazima iwe katika level ambayo inatakiwa, isiwe chini isiwe juu. Ile hali ya kuwa na sukari juu kuliko level inayotakiwa, hiyo ndio kisukari. Inasababishwa na nini sasa? Nini kinachotokea? Ni kwamba ina maana ule mfumo wa kucontrol ile sukari mwilini ndio una shida, na ndio maana akawa ni mgonjwa wa kisukari. Na mara nyingi inakuwa kinacho control sasa hiyo sukari ni nini? Kuna hiyo hormone kemikali ambayo inaitwa insulin ambayo inatengenezwa kutoka kwenye kongosho. Ile lazima iwepo ndio ije inasaidia, ni kama kichochezi kuchukua sukari itoke kwenye damu, mshipa wa damu, iende ikatumike mwilini. Kwa sababu tunapokula sisi chakula cha wanga ndio kinachoongeza sukari mwilini. Ile sukari ikishafika lazima itoke kwenye damu iende ikatumike mwilini. Ndio njia ambayo sukari inakuwa controlled. Sasa mgonjwa wa kisukari ni kwamba huo mfumo wa kuitoa sukari pale kwenye damu kuipeleka ikatumike kwenye sehemu mbalimbali za mwili, yeye hapo ndo amefeli, ndio maana akawa ni mgonjwa wa kisukari. Sasa kwa mfano, kuna wale ambaye amezaliwa ni kwamba lile kongosho lake haliwezi kutengeneza insulin kabisa. Yaani kwamba kwa ufupi ni kama hana insulin. Wale ndio mara nyingi wanakuwa ni wale wana type ya kwanza ya kisukari ambayo tutakuja kuzitaja baadaye aina ngapi za kisukari zilizopo. Yeye ni kwamba amezaliwa kongosho lake haliwezi kutengeneza insulin kabisa, wanakuwa ni type ya kwanza ya kisukari ambao maisha yote atakuwa anabidi awe anapewa insulin, kuchoma insulin kwa maisha yake yote. Type ya pili ni wale ambao yeye insulin anayo inatengenezwa na inaingia kwenye mfumo kwenye mwilini kufanya kazi, lakini haitoshelezi. Kwa hiyo unakuta mwili unazidiwa, sukari inazidi kupanda wakati insulin alionao ndogo inajitahidi kutoa sukari kutoka kwenye damu kupeleka kwenye sehemu mbalimbali za mwili, inafeli. Hiyo ndo type ya pili ya kisukari. Na kuna type ya tatu ya kisukari, hiyo tunaita gestational diabetes, ni ile kisukari ambacho kimegundulika kwa mara ya kwanza wakati wa ujauzito. Hiyo nayo kidogo ni tofauti na kwa sababu ile wakati wa ujauzito kuna hizo kemikali hormones zinazotengenezwa kutoka kwenye lile kondo la uzazi. Zile kemikali huwa zina kama zina oppose, zinapingana na ile kazi ya insulin. Kwa hiyo unakuta mgonjwa wakati ule mama mjamzito wakati ule ujauzito kisukari kinatokea. Na aina ya mwisho ya kisukari ni ile kisukari kutokana na matatizo mengine. Kwa mfano labda mgonjwa anatumia dawa fulani za kutibu ugonjwa mwingine, lakini hizo dawa labda zinakingana na kazi ya insulin mwilini. Inaweza kupata sukari kwa inapanda. Mwingine labda amepata tatizo lolote kuhusiana na kongosho, labda iwe ni operation, iwe ni ajali. Kwa kongosho wakati ule aliweza kutengeneza ile insulin, kwa naye atapata kisukari. Kwa hiyo ni tunaweka kama aina ya nne. Kwa hiyo kuna aina ya kwanza ambayo tunaita type 1 diabetes, kuna aina ya pili ambayo type 2 diabetes, aina ya tatu ndio gestational diabetes ambayo ni ile kisukari kinachotokea wakati wa ujauzito, na aina ya mwisho ni kisukari kutokana na matatizo mengine. Sasa katika hizo aina zote nilizozitaja, wagonjwa wengi dunia nzima ni wa aina ya pili ambao type 2 diabetes, ambao wanasema ni zaidi ya asilimia 85-90 ya katika ugonjwa wa kisukari. Ndio ningependa tuongeleze zaidi upande huo. Aina hii ya kisukari haswa inalalia zaidi kwenye mfumo wetu wa maisha ili mgonjwa anapata hii type 2 diabetes. Ni kwamba jinsi maisha ambayo tunaishi inasababisha sisi mwili wetu unakuwa katika hali ya kuwa pingamizi na ile kazi ya insulin ambayo nimaliza tokea mwanzo. Kwa mfano, kuongezeka uzito, haswa wanasema kile mafuta ya tumboni, central obesity. Ile ina ndo mafuta ambayo yana nguvu zaidi katika kukinga ile nguvu au kazi ya ufanisi wa insulin. Kwa unakuta hiyo sasa kitambi ni kwamba sisi ndo tume maisha yetu sisi yamesababisha tupate kitambi. Kwa hiyo unakuta wanasema ule mfumo wa maisha ni mfano tu mmoja, au ni mfumo wetu wa maisha unachangia sana kwa asilimia kubwa kuweza kutokea hichi kisukari. Japo bado kuna ile kurithi inakuwepo ndani, lakini na jinsi unavyo control maisha yako, maisha yako unaishi ndio yanaweza yanakupeleka upate kisukari. Kwa hiyo ina maana kwa kusema hivyo, ina maana Ukiweza kucontrol mfumo wako wa maisha, tunasema uweze kuishi ile healthy life, ina maana asilimia unakuwa umepunguza uwezekano wa kupata ugonjwa wa kisukari, ambao sasa na hiyo ndio nimesema ndio asilimia kubwa ya wagonjwa wenye kisukari dunia nzima ni wa hii type 2 au aina ya pili ya kisukari. Na kwa nini tunatilia msisitizo sana kwenye kuelezea jinsi tuweze kucontrol mfumo wetu wa maisha ili tusipate magonjwa kama kisukari, kwa sababu magonjwa mengine yanafuata hapo. Kuna shinikizo la damu na magonjwa kadhaa ambayo yote yana tunaita lifestyle disease, kwamba yote yanahusiana na jinsi ambavyo sisi tunaishi kila siku. Ni kwa sababu haya magonjwa yote, kwa mfano kama kisukari, ukipata kisukari na usipokicontrol kisukari, ina maana wanasema definitely utapata zile complication za kisukari. Lakini hapo nasisitiza usipo kicontrol kisukari. Unaweza kuwa na kisukari lakini ukakicontrol sukari yako iko sawa, hautapata tatizo lolote. Lakini usipo control, asilimia kubwa sana ya matatizo mengi sana yanayosumbua sasa duniani yanakuta yanatokana na sukari. Kwa mfano, figo kufeli. Asilimia kubwa wagonjwa wenye renal failure, asilimia kubwa wamepata kwenye wana ugonjwa wa kisukari, hajacontrol kisukari. Au magonjwa ya moyo na shinikizo la damu, unakuta nao wengi unakuta anakuwa na kisukari ambacho hajacontrol kisukari. Kwa hiyo tunajaribu kusisitiza kwa nini tunaingia kwenye hii kona ya kwamba tuweze kucontrol mfumo wetu wa maisha ili tuweze kuzuia uwezekano wa kupata haya magonjwa wanaita non-communicable diseases. Kwa mfano sasa tunapozungumzia, tumesema kuhusu lifestyle. Lifestyle, mfumo wetu wa maisha, tunazungumzia vyote, mtindo wako wa maisha pamoja na nini unachokula. Hivi vyote vinachangia katika kuleta hiyo, kuongeza hiyo risk factor au kuongeza ile hali ya wewe kupata uwezekano wa kupata magonjwa kama kisukari. Hii inamaanisha nini? Haya, kwa mfano natoa tu mfano tu rahisi. Wanga tunaokula, wanga ndio ukiingia mwilini unakuja kuwa hiyo glucose au sukari mwilini, na ile sukari mwilini ndio chanzo, ndio source of energy, ndio kama petroli ya mwili. Kwa mwili unahitaji lazima upate ile glucose. Tatizo linapokuja pale kwamba glucose lazima uingize mwilini, hiyo ni moja, sawa, lakini inayoingia mwilini lazima itumike. Ikiingia mwilini isitumike, maana inaweza kujikusanya, ndio mwisho wa siku inasababisha mafuta, mafuta, kitambi, kitambi, na vurugu zote zinaanza na magonjwa yanayofuata hapo. Kwa hiyo lazima tunaanzia pale tunaposema tuishi maisha bora. Kwa mfano maisha bora, na maana tuangalie na tunachokula. Hata kitu kama unakula wanga, tunaangalia umekula wanga kiasi gani, na hata kama umeingia umetumika mwilini. Ndio hapo sasa itakuja tunapozungumzia kuhusu jinsi ya ku control mfumo wetu wa maisha, tunazungumzia mambo ya mazoezi, mambo ya vyakula, vitu gani unakunywa na kadhalika. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mgonjwa wa kisukari, hiyo ni moja, au hata kwa ambaye hata hana kisukari, akiweza kufuata mfumo huu ambao nataka kuelezea saa hizi, ina maana tunakuwa tunaishi mfumo bora wa maisha. Sio kwamba unakatazwa kama unaosema ugonjwa wa kisukari haruhusi kula hichi, haruhusi kula kile, haruhusi kula hichi, haruhusi kula kile. Kuna naweza kusema ni kweli na si kweli, inategemea na daktari au huyo mtaalamu wa afya anakueleza vipi. Kwa ufupi ni kwamba tunaruhusiwa kula karibuni vitu vyote. Tunachoangalia umekula kiasi gani, haswa ule wanga tunaozungumzia, kwa sababu wanga ndio mwisho wa siku unakuja kuwa sukari, sukari isipotumika mwili inakuja kuwa mafuta na kadhalika. Kwa hiyo ni lazima tujue kwanza unakula kitu gani na unakula kiasi gani. Okay? Ndio maana tumekuja kama na mfumo unakwambia unatakiwa ule katika mlo wako mmoja unaokula wanga uwe kiasi kidogo. Ukilinganisha vitu ambavyo unakula, unasema labda ugali uwe saizi ya ngumi, sijui wali saizi ya ngumi. Kwa haraka haraka unasema iwe ni robo ya kile kitu ambacho unakula. Sasa na ile robo utaihesabu vipi? Ndio maana tumekuja na mfano rahisi kwamba anasema kama ni ugali basi uwe saizi ya ngumi yako. Na inakuja kama ni ugali, ni kama utaweza kupata dona inakuwa ni vizuri zaidi kuliko na sembe, kwa sababu dona kidogo inachelewa kupandisha sukari mwili ukilinganisha na sembe. Vivyo hivyo inakuja kwenye wali, vivyo hivyo itakuja kwenye ndizi za kupika, kwamba kula unaruhusiwa kula, lakini umekula kiasi gani ndio tatizo. Kwa hiyo ndio maana wameweka kama formula kwamba uwe size kama ya ngumi yako au ile kibakuli upawa wa kupakulia labda moja au mbili. Kwa hiyo inahesabu kwenye wanga, wanga lazima uwe robo ya kile chote ambacho unakula. Asilimia kubwa ya unachokula, chakula unachokula, asilimia kubwa iwe ni mboga mboga, mboga mboga za majani. Kwa sababu mboga mboga za majani haziongezi sukari.
Itasaidia kwenye mfumo wa chakula tumboni huko, na tunasema ni healthy. Kwa hiyo mgonjwa ale asilimia kubwa anachokula iwe ni mboga mboga nyingi. Robo nimeshaisema ndio inakuwa ni wanga, afu na robo iliyobaki sasa ndio iwe ni protein. Labda kama mgonjwa labda una matatizo mengine ambayo labda unakatazwa kula protein, lakini protein iwe kiasi kidogo, robo niliyozungumzia, wanga ule robo, na asilimia kubwa iwe ni mboga mboga. Nazidi kusisitiza kwamba kinachoongeza sukari pale ni ule wanga. Na hiyo sasa ndio hapo watu wengi mtaani huko kunakuwa na elimu tofauti tofauti kwamba huruhusiwi kula hichi, huruhusiwi kula kile. Hapana, unaruhusiwa kula, lakini umekula kiasi gani ndio tatizo, kwa sababu ule wanga ukila mwingi ndio sukari itaongezeka kwa muda ule mwilini, na kama ikiongezeka mwili hauwezi kuicontrol sukari. Kumbuka ni mgonjwa wa kisukari, na inakuwa inabaki mwilini, inakuwa stored kama mafuta, na vurugu zote za kisukari zinaendelea kuanzia hapo. Huo ni upande mmoja wa nini unachokula. Sasa inakuja kwa mfano hapa tumeshazungumzia kuhusu mboga mboga, tumezungumzia wanga, tumezungumzia na protini. Wanasema ukiweza kula kiasi hicho, maana umekula ile wanga asilimia kiasi size yako ya ngumi, unaruhusiwa kuongeza kula tunda moja tu. Ambapo tunapo sasa hapo kusema tunda moja tunakuwa na maana gani? Kama ni tunasema size labda ya chungwa liwe moja tu kwa ule mlo mmoja. Kama ni apple ni moja tu kwa ule mlo mmoja. Ndizi kama ni ile kubwa ina maana ni nusu tu. Kwa hiyo tofauti na mtandao unavyosema huruhusiwi kula matunda, hapana, hapana. Ni unaruhusiwa kula lakini tunda liwe moja tu, na kama ni yale matunda makubwa kama tikiti maji au sijui papai, ina maana tunamaanisha ni kile kipande kimoja tu kwa mlo mmoja unaruhusiwa kula. Kuna vitu kama juice sasa. Watu wengine wanasema juice za maboksi ndo hazitakiwi, lakini juice fresh za kutengeneza nyumbani ndo zinaruhusiwa. Ukirudi nyuma kidogo kama nilivyoeleza kwamba kwenye mlo mmoja unaruhusiwa kula tunda moja. Je, utahitaji machungwa mangapi kutengeneza glasi moja ya juice? Utakuta umehitaji machungwa matatu, manne. Kwa hiyo ina maana ukinywa juice glasi moja umekula machungwa manne au zaidi. Kwa hiyo tunashauri juice iwe ni fresh, iwe ni ya maboksi, ikiwezekana iwe ni kidogo. Wanasema ni mils 250, na ujapo ukiangalia ni kama robo glasi tu. Inakuwa ni ngumu kidogo kuelezea, okay? Vitu ambavyo sasa vile ambavyo vinaongeza sukari haraka mwilini, vitu kama sijui soda, keki, vitu vyote vitamu, sukari, vile haviruhusiwi kabisa. Vitu ambavyo unaruhusiwa ni ambavyo nimeshavieleza mpaka hapo sasa. Huo ni upande wa nini unachokula au nini unachokunywa. Kumbuka hii inaambatana na mfumo mwingine wa maisha, kwa sababu lazima tunashauri kama inawezekana na mazoezi nayo ni muhimu. Mazoezi inaingia vipi hapo sasa? Mwili unapokuwa kwenye mazoezi ni kwamba misuli ndio inatumika, kwa sababu anasema unapendelea uwe na routine ya mazoezi ambayo haswa yanatumia misuli mikubwa ya mwili. Ndio maana wanashauri kama kutembea, jogging, au kukimbia, au kama ni kuogelea. Hiyo yote inasababisha mwili, misuli inakuwa inahitaji kutumia, ni maana itakuwa inaitumia ile glucose ambayo iko mwilini. Okay. Sasa hapo kidogo naomba kidogo niweke wazi, mazoezi sio, kuna watu wengine labda anaharuhusiwi kufanya mazoezi ya aina fulani. Kwa hiyo ningependa kuweka msisitizo kwamba ni vizuri upate ushauri wa daktari kwamba wewe kutokana na wewe ni wewe unahitaji mazoezi ya aina gani. Lakini kwa ufupi ni kwamba mazoezi lazima yawepo ili yaweze kusaidia ule mfumo mwingine wa chakula na mazoezi yaendelee, kwa sababu mazoezi yanasababisha mwili uendelee kutumia ile glucose iliyo mwilini. Ukiachia manufaa mengine mengi sana ya mazoezi ambayo binadamu anapata akiwa anayafanya. Na kwa ufupi wanasema angalau uweze kufanya mazoezi dakika 30 mpaka 45 angalau mara 3 mara 4 kwa wiki. Na lazima wanasema iwe kama ni tabia, sio tu unafanya mazoezi leo na kesho ufanye tena baada ya miezi kadhaa. Hapana, wanasema iwe ni routine kwamba labda mara 3 kwa wiki, mara 4 kwa wiki, iwe ndio hivyo hivyo, ndo ushauri. Kwa hiyo mazoezi na vyakula. Sasa mazoezi, mtu mwingine atakwambia mimi kama tunavyosema sisi hatuna muda, sisi tunatoka kazini, ingia kwenye foleni, sawa. Lakini wanasema hata kile kitendo cha kukaa tu ofisini, kwa mfano mtu wa ofisini, uweze kuweka utaratibu huo, sio lazima kila kitu uagize utume, inuka uende ukakifuate, unakuwa umeushughulisha mwili. Au badala ya kutumia lifti panda ngazi, au kama ni nyumbani hivyo hivyo nao. Ni swala la kuweka tu utaratibu Na watu wanatoa visingizio kwamba hatuna muda, hatuna muda, lakini kikweli ni kwamba ni vitu vidogo vidogo tu kama hivyo, kutumia kupanda ngazi badala ya kutumia lifti, kwenda kufuata kitu mwenyewe badala ya kutuma, urefu tu mdogo badala ya kutumia gari unaweza ukatembea, au kama nisema ambao mazingira yanaruhusu ukatembea kwenda kufuata kitu fulani. Kwa hiyo ni mfumo tu na mwisho wa siku unakuja kuwa ni tabia yako. Mazoezi lazima yajumlishwe katika tunaposema tunazungumzia huu mfumo bora wa maisha. Kwa hiyo sasa tumekuwa tumeongelea part ya kwanza ya kuweza kucontrol kisukari, maana yake tunasema lifestyle management ambayo inahusiana na mambo unavyokula na mazoezi. Hiyo sasa ukifanyika hivyo halafu bado sukari ya mgonjwa inaendelea, bado sukari ya mgonjwa haijawa control, sasa hapo ndio upande wa nakuja kuingia mambo ya madawa sasa. Kwa daktari ndio atakayeamua sasa dawa gani ambayo utashauriwa ufuate, hivyo hivyo mlolongo mzima. Lakini mwisho wa siku lengo ni kwamba tunataka tuhakikishe sukari yako imekuwa sawa. Kila unapopima sukari imekuwa sawa, hiyo inakuwa ndio target ya mgonjwa na daktari. Kwa hiyo mfumo wa maisha uko pale pale utaenda kufuatwa, alafu wengine watahitaji dawa, wengine watahitaji dawa za vidonge, wengine watahitaji insulin na kuendelea. Ila mwisho wa siku ninapenda kusisitiza kwamba ugonjwa wa kisukari ni tatizo la maisha. Kwa ina maana hata tiba yake ni lifelong, ni ya maisha yako yote mpaka mwisho wa safari. Kwa hiyo ningependa kusisitiza mfumo wa maisha lazima uzingatiwe. Kumuona daktari hilo usisahau. Ndio maana nasema unapangia kila baada ya mwezi, kila baada ya miezi miwili kwa daktari, kwa sababu daktari anapokuja kwa anakuwa anaangalia unavyoendelea, dawa gani unatumia, zinasaidia zisaidii. Okay, na la tatu ni kufuata masharti yote ambayo daktari amekuambia. Nikiwa na maana kama amekuandikia dawa basi dawa zinakwenda. Tofauti na watu wengine anafikiri dawa ni dozi kama ya magonjwa mengine kama malaria kwamba unatumia baada ya siku 5 ukishamaliza ya maisha. Hapana, unaushauri kwamba ndio maana nasema lazima uwe na utaratibu wa kuja kwenye kliniki husika. Kama ni kliniki ya kisukari, kliniki ya kisukari. Kama ni kliniki ya magonjwa ya moyo na vitu kama, kwa sababu unapokuja kliniki pale ndipo unapata fursa ya daktari kuangalia maendeleo yako na kuweza kuamua nini cha kuongeza, nini cha kupunguza, nini cha kustopisha. Kwa hiyo kwa ufupi ningependa kusema ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Sio kwamba ukipata kisukari basi tena wewe ndio maisha yako yameishia hapo. Hapana, sio kweli. Kisukari ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Ukicontrol sukari maisha yataendelea kama kawaida. Lakini ndio hivyo kama nilivyosema, ukisema kucontrol maana yake umefuata masharti yote uliyoambiwa. Mfumo wako mzima wa maisha, nini unakula, mazoezi na kwenda kuja kliniki yako ya kisukari au kutumia dawa zako. Ukifuata hivyo, sukari ikiwa sawa, maisha yanatakiwa endelee kama kawaida bila kupata complications zote za kisukari.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.